Bwana Ilani, siku hizi imekuwa simu napigiwa sana, kila saa simu zinaita, simu zinaita, watu wananiambia bwana Diego tuunge Freemason, sijui nataka connection ya Freemason. Bwana mimi sio Freemason, mimi sio Illuminati. Sawa sawa. Kuna clip fulani niliziposti za Chief Goodlive na Master Shua wakiwa wanazungumza, zilienda sana. Kwa hiyo wengine wakaamini kabisa kwamba mimi ni Freemason, ila jana usiku bwana, majira kama ya saa 9 hivi nilikuwa nipo live, nikaingia katika live ya Master Shua. Master Shua bwana akaniambia amependa sana video zangu, ameziona zimeenda viral na watu wamejifunza vitu vingi sana kupitia mimi, na anataka kunizawadia gari, anataka kunizawadia gari aina ya Range Rover. Kwa hiyo sasa kaniambia chaguo la kwako, ukitaka ukitaka ukaniambia, usipotaka.
Kama kawaida, nite Ibrahim Siafu, mtambo wa kurekebisha tabia. Tupo kwa ajili ya kusafisha ujinga. Hatutaki ujinga uenee kwa watu wenye akili. Yaani sisi tukiona jambo tu hili litakwenda kuharibu, ima liwe la dini au liwe la kijamii, tukiona tu linakwenda kuharibu, sisi tunaingia kati, tunasafisha, tunastopisha. Okay, hapa kijana wangu, wewe bila shaka ni Mzanzibari kwa ninavyokuona. Hii video yako bana ilinipitia katika akaunti yangu, lakini pia iliwahi kuletwa nikaipuuza. Baada ya kuiona mwenyewe nikathibitisha. Cha kwanza, Wazanzibari sisi hatuna ushamba wa Harrier wala hatuna ushamba wa gari yoyote ambayo unaijua wewe. Yaani hata kama gari itakuja kesho hapa new model, sidhani ya kwamba eti Wazanzibari watakuwa washamba juu ya hiyo gari. Mie kwetu gari ipo, ijapo kwa mie sina, lakini kwetu gari zipo. Sawa? Mie sina gari, siseme uongo, mie gari sina. Ila hatuna ushamba wa magari hapa Zanzibar. Haya, hiyo namba moja. Namba mbili, huyu Master Shua ambaye unamzungumza hapo, mimi namjua vizuri kuliko wewe. Huyu Master Shua mwenyewe akisikia tu sauti anatetemeka, anawaka, anahangaika. Miaka miwili nyuma au mwaka mmoja nyuma, na hata hizi habari ninazokupa mfate huyo Master Shua wako atakujibu hicho chuma na kijua. Mwaka mmoja nyuma, huyu Master Shua mimi nilijumuika naye nikaingia naye kwa lengo la kufanya research zangu. Bila shaka nilikuwa nampeleleza pasipo yeye kujijua kwamba mie nampeleleza. Huyu jamaa sio Freemason kama wewe unavyofikiria, wala huyu jamaa hana uwezo wa kukupa wewe gari, kwa sababu ikiwa kuna wanawake huyu alikuwa anawachukua na wafanya matendo mabovu, hakuweza kuwapa hata 200,000 ya kutumia. Sikwambii wewe mwanamme halafu Mzanzibari eti akupe gari. Hawezi kukupa gari, na akikupa gari nite mbwa. Tena nite mbwa kote kote ntukane haswa huyu akiweza kukupa gari. Cha kwanza tu nikwambie, pa kukaa pia hana vizuri. Hiyo nyumba anayokaa hapo anapopapamba mkapaona pazuri, hiyo ni sehemu tu maalum ambayo anaiseti. Sawa? Huyu Master Shua mimi nilifikia tu ananitafuta kwa polisi, lakini hatimaye madai yake ya kunihukumu mimi yakawa dhaifu. Huyu Master Shua mimi unomzungumza hapa anataka kukupa gari, huyu mimi ndo nimewaonesha watu, nimeweka wazi watu mwaka jana au mwaka juzi ya kwamba huyu ni tapeli, sio Freemason. Yani huyu hawezi kufanya chochote anachofanya huyo Chief Goodlive. Chief Goodlive mpaka sasa namtafakari, basi yeye kidogo anaweza kafanya matukio yakawashuisha watu. Huyu Master Shua hata gari anayotembelea ya kuazima. Yani huyu ana gari lake moja bovu bovu, Prado la zamani lile, sijui gari gani lile la zamani ndo analo huyu, na tena hata hilo pia akafanya utapeli ndo kalipata. Tumeelewana vizuri we Diego? Huyu mimi namjua vizuri. Nikisema namjua vizuri, elewa namjua. Tena mfate mwenyewe muulize huyo Master Shua wako. Huyu akiwa live yake akiniona tu nimepita ananiondoa. Huyu hapa. Yani mfate, sio kama naongea hapa tena, yani mfate, yani mimi nakupa taarifa ndo mfate Shua, muulize Siafu vipi? Huyu akiniona tu nimepita kwenye live, nikikaa tu sekunde haifiki anani block. Manake anajua Siafu kaja, ananijua vizuri, hapa hapa ataanza kuongea. Huyu tapeli. Tena nimestaajabishwa we mtoto wa Kizanzibari ambaye kidogo ujanja we mjanja unakwenda kubabaika na huyu. Kibaya zaidi kimenikera, eti uko mbele unakuja kuwashajihisha watu wamtafute. Hapa tulipo lieka namba yake mimi nimeiondoa. Ina maana wewe unawashajihisha watu waende kwenye Freemason. Wewe unajiita Diego lakini wewe Muislamu. Si tunajua bana nyewe mnajiita tu majina ajabu ajabu. Wewe Muislamu. Hivi dini yako inakuruhusu wewe kuwalingania watu waende katika uovu? Wewe Hapana, dini haikuruhusu wewe kuwalingania watu katika uovu, kwa sababu yoyote yule ambaye atakayelingania watu kwenda katika uovu ni sawasawa na yeye kafanya huo uovu. Sasa wewe nimekushangaa wewe, huyu Master Shua ni tapeli. Haya, hebu twende mbele nikusikilize tena unavyoongea.
Freemason yapo kweli jamani, haya mambo yapo kweli, lakini mimi sio Freemason. Kwa jamani, msinipigie simu kwamba mimi sijui nataka niunge, sijui nikupeleke wapi, mimi sina pa kupeleka. Unataka nenda katika akaunti yake Master Shua, nenda kachukue namba, ama kama hapo juu unaziona zichukue, mtafute, atakupa maelekezo, lakini mimi sihusiki na masuala ya Freemason. Alafu jamaa na hela, ujamaa na hela bwana. Mimi hapa nina zawadi ya gari Range Rover, muda wote nikiitaka nikaifuate, lakini nitaangalia nafsi yangu kwanza, tanaponiambia kwamba
Haya, umeona mazungumzo yako? Yaani umejifanya eti mie sio Freemason, msinipigie, lakini yeyote anayetaka amfate juu. Kitaalam hapo ushawashajihisha watu wamtafute. Kitaalam kabisa. Yaani wewe umekuja kwa lengo la kumtangaza Master Shua ili watu waende wakapate pesa za haramu, ili watu waende wakamuasi Allah, ili watu waende wakaibiwe, ili watu waende wakaingie katika matatizo makubwa. Halafu wewe mtoto wa Kiislamu, halafu Mzanzibari, halafu unajisema eti mie sio nimeweka namba yake. Umeiweka namba yake kweli hapo juu, mimi nimeitoa. Hauoni ya kwamba wewe unawapoteza watu? Hauoni ya kwamba wewe unailetea jamii madhara? Je, hao wanaokwenda akiibiwa huku akitapeliwa, hauoni ya kwamba watakurudia wewe, itakuwa ni sababu ya wao kutapeliwa? Je, ikiwa ndo mfano itakuja kesi ya polisi, hauoni ya kwamba na wewe utaingia katika mlolongo wa kuwapeleka watu kuibiwa pesa zao? Master Shua ni tapeli, kisha watapeli watu mnaowajua, na ndio maana nikamweka wazi mwaka juzi. Unampa 300,000 sijui 200,000. Freemason gani anapokea 200,000 yako? Kuna Freemason gani ambaye eti ukitaka kujiunga kwake ndio mpe pesa? Na wewe ndio umekubali, ndio umemsupport ili watu wamfuate. Eti nitapewa zawadi. Wewe mtoto wa kiume unapewaje zawadi na mwanamume mwenzio ya gari? Yaani ndio umekuja kabisa kutuambia kwamba eti jamani mimi nina zawadi yangu. Una zawadi gani kijana wangu wewe kwa mwanamume mwenzio? Sio kwa ubaya, sio kwa ubaya. Kikubwa nishakuelewesha kama Muislamu mwenzio, lakini pia nimeshakuelewesha kama mie kaka yako ninomjua vizuri wewe Master Shua kuliko wewe. Lakini la mwisho nimekuelewesha kama mimi ndo nipo kwa ajili ya kusafisha ujinga ambao mnautangaza na kuueneza katika mitandao. Tumeelewana vizuri? Usije ukasema tena nimekudhalilisha, sijui nimekufanyaje, ukawa kama yule mjinga aliyoenda polisi kwa kesi ya kumdhalilisha yule ndugu yake. Na tunashukuru serikali imeitikia sasa hivi yule mtoto hatumuoni mitandaoni. Tumefurahi sana na ndo lengo langu lilikuwa hilo. Kwa hiyo kijana, nimekuelewesha vizuri.
kuchukua nitaenda kuchukua, na kama itakuwa sipaswi mtaniona kwenye daladala kama kawaida. Case closed.